Ishara ni ile ile kwamba kiwango cha mpira wa Tanzania kinapanda sana, na tumekuwa tukilisema hili kwenye nambari. Hakuna wakati wote ambapo mpira wa Tanzania uko juu kama safari hii. Tulikuwa na timu mwaka jana kwenye Confederation Cup imefika fainali na imeshindwa kikanuni. Tulikuwa na timu kwenye Champions League imeishia robo fainali. Tuna timu ya taifa ambayo inahitaji draw tu kwenda kushiriki fainali za mashindano ya AFCON kule Ivory Coast mwakani, na Mungu akijalia hilo nalo tutalifanikisha. Kwa hiyo hakuna wakati wote kwenye mpira wa Tanzania tumewahi kuwa na namba hizo. Ni ishara nzuri, na sisi kama serikali na tukiwa tuna lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi yake kwenye upande huu wa sekta ya michezo, tunahakikisha tunakanyagia hapo hapo. Tutatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha timu zetu zinaendelea kufanya vizuri, na lolote ambalo serikali inaweza kutia mkono kuhakikisha mambo yanakuwa rahisi kwenye upande wa soka tutalifanya kama ambavyo tutafanya kwenye michezo yote mingine.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, umepata nafasi ya kumuona Konkoni ambaye anatajwa kama ndio mbadala wa Mayele kwa maana kwa position yake. Namna ambavyo amecheza, umeridhika na kiwango chake?
Nafikiri nahitaji muda zaidi, na naridhishwa tu niseme na kiwango cha Haaland wa Muheza Mzize kwa sasa, na confidence imemuongezeka. Ukimwangalia hata kama hajafunga, lakini unaona kabisa mshambuliaji sasa hapa tunaye. Kwa hivyo nafikiri na game time anayopata baada ya muda mfupi atakuwa lethal zaidi ya alivyo sasa. Kwa hiyo mshambuliaji huyu ya kigeni naona tumpe muda, labda tutaangalia inavyokuwa mko mbele.
Mheshimiwa, wakati mechi inaendelea ulitweet kwamba unapigwa mwingi hapa Chamazi. Unadhani Asas ni mpinzani rahisi kwa Yanga au Yanga wao na timu bora zaidi?
Vyote huwezi tu kumsifia baba yako ana mbio, msifie na anayemkimbiza pia. Kwa hivyo vyote hawa jamaa sio wa ovyo. Hata viwango vyao, zile touches watu wanavyopiga ule mpira unaona kabisa kuna kitu hapa, lakini wamebanwa, wamekutana na timu bora zaidi. Kwa hiyo unapigwa mwingi na Yanga. Hata sitaki kuwasema vibaya Asas wa Djibouti hawa, lakini wamezidiwa kimchezo na ni kwa sababu kiwango cha Yanga Afrika ni kizuri zaidi yao.
Okay, sawa. Mheshimiwa, tukiachana na hiki ambacho kimetokea leo na haya mashindano ya CAF Confederation na CAF Champions League. Timu ya taifa imesalia kama wiki 2 kwa ajili ya kucheza mchezo wetu dhidi ya Algeria Septemba 7 ugenini. Pengine serikali imeshaanza maandalizi na kuweka nguvu kuhakikisha kwamba tupate japo alama moja itakayotufanya twende kufuzu mashindano ya AFCON pale nchini Ivory Coast, wakati tunasubiri sisi wenyewe kuandaa haya mashindano 2027.
Yes, tumeshaanza vikao vya ndani huku kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mpira unachezwa uwanjani na ni dakika 90, lakini kuna maandalizi mengi ya kufikia kwenye hizo dakika 90 na sisi tunalifahamu hilo. Kwa hiyo tuna vita za huku ndani za kupambana na changamoto zote ambazo zinaweza kuikuta timu yetu na kuhakikisha tunawacha wachezaji katika hali nzuri na kwamba kama kushindwa kuqualify washindwe kwa sababu za kimchezo, lakini sio kwa sababu serikali yao imeshindwa kufanya lile ambalo ilitakiwa kuwafanyia,
Ikiwemo ndege.
Mheshimiwa, leo umealikwa hapa kama mgeni rasmi katika mchezo huu. Kwa namna ambavyo umeona Yanga wamecheza, unaona nafasi ya kufika katika fainali ipo? Kwa sababu msimu uliopita walifika fainali, maneno yalikuwa mengi kwamba wameenda kwa full na mambo mengine mengi. Msimu umeanza tena na wanashiriki ligi ya mabingwa, na sasa sheria zimebadilishwa zaidi, wanasema kwamba ukishindwa huku ndo basi.
kwenu. Ukishindwa huku kwenu.
Yeah.
Fainali ya Champions League sio mchezo ndugu yangu, nikwambie ukweli, lakini tutavuka daraja tukilifikia. Acha kwanza Yanga Afrika wa qualify katika hatua waliopo, na kadri tunavyoenda tutacheza mechi, kila mechi moja kwa wakati wake, na lolote ambalo wanaweza kufanya kuhakikisha wanapita, na hakika Yanga Afrika watafanya. Wana uongozi mzuri, wana ari kubwa na wana nia kabisa ya kuweka alama kwenye soka la Afrika. Kwa hivyo tutaona, tutavuka daraja tukilifikia kama nilivyosema. Kwa sasa tusiwapige pressure hiyo kwa hisani yako.